Nakurupuka tu.
Tatizo babangu ni kwamba uko busy sana. Yaani uko busy kwa sababu ngoja nikwambie. Wewe kuja kupata na hapa nina bahati. Ni kwa sababu uko unarekebisha wewe mtumbo wako.
Sawa, pamoja na hayo lakini umenifuata mwanangu, baba, tafadhali leo mimi nataka nikuulize jambo na mimi nataka kwenda kwa bahari kuvua na mimi kwenye ziwa nifanyeje au naanzaanzaje au baba mpaka umefikia hapa. Ulifanya mbinu gani ya uvuvi mpaka leo umefikia hapa? Nyewe vijana mnakurupuka tu. Mkiona machaka basi mwenda kujisaidia. Matokeo yake ndo hayo. Hey.
Sasa mzee, ni kweli kama juzi nimekwenda sasa leo. Samaki hao watatu. Wenzangu wote niliokuwa nao walikuwa na samaki hivi.
Wenzako wamepata? Nakuona huruma sana. Unajua unatakiwa kwanza kutoka nyumbani. Ni vizuri, ongea na mkeo vizuri. Sasa unapata samaki watatu. Basi mjue mko watatu. Mko watatu mwanangu. Baada wewe na mwingine mko watatu. Wewe unajua pengine uenda kaa pengine wewe ukitoka na mkeo nao wanavua samaki. Wewe samaki watatu na mkeo naye anakuvua samaki wake watatu.
Mzee, baba usinitanie bwana. Wewe mke wangu tangu lini akaendesha mtungi?
Sasa watatu. Sasa nasema hivi, yaani samaki mmoja kwako wewe na mwingine samaki watatu. Watatu.
Sawa.
Mke wako samaki watatu kaenda kuvua, wewe sema kuvua na mmoja kaenda kuvua samaki watatu.
Naweka poa. Hapo sijakuelewa.
Utanielewa ukitaka kuelewa. Kwa sababu kama hutaki kuelewa huwezi kunielewa. Utanielewa unapotaka kuelewa. Ila kama hutaki kunielewa huwezi kunielewa.
Ah. Oh, baba.
Shikamoo.
Ah, vipi hali?
Aisee nzuri.
Mimi kwa ndani humo nikasema nitaka kusaidia mama yako hapa maji ya majani.
Ndio.
Sasa nikatoka sasa. Sasa kutoka naona kama nyonga ina suasua huku. Kwa nikasema ngoja nipumzike kwenye jiwe hapa.
Uchovu.
Ni kweli kwa sababu. Haya, karibu sana.
Anakusalimia. Mimi nimeona kwamba jioni hii kidogo nikupitishie upate supu kidogo.
Ah, wakumbe wa kwangu mimi hawa.
Wako wako kidogo tengeneze supu mzee.
Nashukuru.
Ndio.
Nashukuru na mimi vile vile. Ndio. Asante sana.
Sasa mwanao anakusalimia.
Asante. Oh, asante sana.
Sasa nisipompenda baba mkwe wangu nimpende nani?
Asante baba.
Nashukuru baba.
Oh, asante sana.
Asante sana.
Nashukuru tuko pamoja.
Ndio.
Basi karibu uingie ndani.
Baba nawahi kushusha nyavu.
Kweli najua limeshaondoka.
Ndio nashusha nyavu.
Naam, naam, naam.
Limezama ndio. Mama yupo?
Yuko ndani. Ndio maana nitaka kumsaidia kufagia hapo kidogo.
Basi nakuomba usimwambie kama nimepita. Wewe niache hivyo.
Aya, sawa, sawa mwanangu.
Nakimbia kushusha nyavu sababu anitunzie siri.
Ah.
Mimi naenda kushusha nyavu.
Kimbia, kimbia, kimbia.
Sawa.
Mama nani? Ah, haya.
Kweli nyata hamna jamani. Jirani mwingine tabu tu. Panda nipande mimi, kuvuna vune jirani.
Mtoto mzuri, unalalamika nini mtoto wa kike?
Karibu.
Tatizo nini?
Karibu.
Karibu.
Karibu Nachuma chuma mboga.
Unafanya? Ah. Sasa wewe akula bamia, bana wewe akula nini? Ni ya chungu?
Nakutengenezea mambo.
Kama hivyo leo Mungu kajalia ziwa limecheka, mzigo kama huu hapo. Na samaki hao nimekupa wako. Kuna pata shida?
Mbona wengi kwa bi mkubwa umepeleka?
Ah. Mambo ya bei mkubwa ya kuhusu. Wewe unataka utajiri?
Nataka.
Sasa kwa nini unaambia nipeleke bei mkubwa? Kwa nini nyumba yangu nakuza?
Asante baby jamani, nashukuru. Basi basi na wewe.
Ah, niache. Kwa nini nyumba yangu mimi sijui?
Kupenda wazee nayo shida jamani.
Eh, wazee, lete samaki wangu. Lete samaki, lete samaki.
Maana muda mwingine akili zako kama vile zimechoka.
Lete samaki wangu, lete samaki, lete basi.
Jamani jamani.
Lete basi.
Taniu jamani.
Mtani nani? Unamtani nani?
Nakutania bebi wangu, nakutania jamani bebi jamani.
Unamtani nani? Toka hapa. Wewe vipi wewe?
Mama, twende ndani basi ukanywe supu.
Nani?
Si wewe?
Subiri kwanza. Mbona haraka?
Twende ukanywe supu jamani bebi.
Mbona kwa nini? Mbona nitanguza mimi kuna nini ndani? Au kuna mtu mwingine unamtega ile bina alipata kuniumiza?
Oh, ni umie mimi kwanza?
Unajua pengine kuna mtu kijana humo, mimi kwa sababu sipo masa nakuja kabwa mimi tangulia mwenyewe.
Ah, mambo hayo mimi sina bana bebi. Twende basi.
Ah, tangulia nani? Unanitaje baby mimi? Mie baby mimi.
Wewe si bebi kwangu.
Ah ah, mimi mtu mzima tangulia baby.
Ah, una mambo ya ajabu jamani, mme wangu jamani.
Tena hiyo kauli yako siipendi. Bora unilete mpenzi, lakini mambo ya baby mimi sitaki. Ah, wewe ukipata ujauzito tangulia.
Haya mpenzi wangu, twende tukanywe supu. Twende.
Ah, tangulia.
Twende jamani.
Nimekwambia tangulia. Tangulia. Ah, twende basi.
Una mambo mengi jamani mme wangu.
Mtoto anivuruga mtoto huyu.
Njoo basi unywe supu inapoa.
Eh, nakuja inapoa eh. Anivuruga mimi. Yaani mimi samaki sipeleki kwa mke wangu. Jamani, jamani mtoto ana nini jamani, mtoto utaniua mimi wewe. Eh. Mtoto mdogo anivuruga akili. Nashinda ziwani kucha kutwa ndio samaki na mtoto mdogo kama huyu. Mtoto anivuruga mimi huyu. Hivi imekuwa kwaje? Kwani mtoto nampenda mtoto mdogo wakati mimi mtu mzima? Yaani unaenda naye popote pale. Eh, no na so muoneshe kwa mguu yule pale, muoneshe yule pale madogo. Unasikia? Eh, tunasikia kuna pongea?
Hapana.
Ah, nakuja basi. Eh, si hata.
Supu inapoa jamani mme wangu.
Ah, nakuja.
Una mambo mengi we mwanaume sijapata ona jamani.
Nakuja.
Mwami Olio.
Ah, karibu mke wangu.
Asante.
Karibu.
Asante.
Habari za shamba?
Za shamba nzuri.
Oh, leo nimekuacha umekwenda peke yako masikini. Hmm?
Yaani mme wangu kila siku unashona, mme wangu nyavu unashona, unashona. Zimekuwaje?
Nyavu hizi ndio zimeendesha maisha yetu yote. Na tulikuwa kila siku tunapata riziki yetu ya kula na fedha za kujikimu kwa sababu ya nyavu hizi.
Ni kweli najua. Ndio.
Sasa siwezi kuzitupa. Nakumbuka fadhila yake. Lakini kubwa zaidi yuko mtu ambaye amechukua kazi yangu. Sasa siwezi kumwacha bila kumpa dhana, wanaita watu silaha. Na silaha za uvuvi kubwa sana ndio hii.
Ni kweli.
Sasa namwangalia kwenye matundu kama hili, unaona tundu kama hili, huwezi kumwacha hivi. Hapa samaki wote wanatoka.
Ni sawa.
Inabidi kufunga hapa.
Na zinaweza zikawa zinapita bila yeye kujua.
Ni kweli kabisa. Hapa wanaondoka samaki wote, hana habari. Mzazi anatakiwa kwa karibu sana watoto wake na kuwapa busara zake na kuwapa elimu yake.
Ni sawa.
Na wanasema wazi kwamba elimu huwa haina mwisho.
Kweli.
Yeah. Ha, vipi hiyo dawa mchana?
Mshana ndio nimekuletea nikuchemshie, si usema unataka?
Naam, kwa kweli siku mbili nimekuwa sijisikii vizuri.
Sawa sawa.
Haya.
Wifi.
Abe wifi.
Bado tu.
Na mkono nakauka. Bwana mimi nilikuwa namtengea huyu mume wako ambaye amechelewa.
Hizo na wewe uko polepole sana mpaka ugali ukauke.
Hivi uko na kaka mdogo?
Wakati ya ugali wao eti sisi tutakuwa tule.
Ugali wao tuweka. Mtu nao una kokolo sana ni. Unajua kama sipendagi chakula kishaiva tulage tu mpaka likauke.
Wifi mbona unalalamika kama mjamzito?
Wewe na njaa. Na njaa ta.
Nimeomba kwanza mimi kipande.
Wewe vipi mbona umeweka kisamaki kidogo dogo namna hii jamani?
Wewe ndo.
Wewe leta sasa samaki hapa tule. Mume wangu ndo anavua vipi?
Nilikuwa na basi nilikuwa sikumbuki kama wewe mwingine yupo.
Weka samaki.
Nitengeneze na nyinyi mlango wenu. Bora kwa baba.
Kidogo chokoleta. Wewe kijaga upunguzaji gubu sasa si?
Bora kwa baba.
Sasa unakuja kipande kipande kadogo kadogo namna hii.
Maji umeleta.
Umesha umeomba nikiombea.
Amina wewe bwana tule.
Amina. Kisha ombewa jikoni. Ugali wa Kisukuma huo. Umekumbusha ugali wa kwetu kwa mzee Sengerema.
Mimi wewe kwanza ndio samaki.
Hapo moto. Wewe na ndugu yangu umelegeaga. Haya kula.
Asante. Mbona hujaleta pilipili?
Pale kana nimeenda kuangalia pale kamti pilipili kichaa zenyewe nimekuta havijakoma.
Samaki kaka.
Hicho ndicho mpendaga mume wangu hivi. Nyoka tu na kasupu. Leo umepika vizuri.
Asante.
Nile.
Na yenyewe hata nilikuwa nimekumisi kupikia pikia. Ila hivi ndio umeamua kunipa mkia, mbona hiyo kama ndio mnofu mnofu?
Mkiona nyama. Kula, kula, kula. Subiri, subiri, subiri.
Vipi mume wangu?
Safi hali.
Habari ya huko tokako?
Ah, namshukuru Mungu anakwenda tu.
Baharini pako vizuri?
Ah, bali kwa vizuri, ziwa liko vizuri.
Umechoka wewe. Nataka unywe chai tumalize hapo nikakukogeshe.
Yeah.
Mkazi akakunywesa kwanza?
Ah, hamna.
Hey, hey. Hey. Wagoba. Nitakutengeneza wewe.
Natambua
Nataka mwili uwe laini laini.
kama Big G.
Tukitoka hapo nikakukogeshe nikufanyie massage mume wangu huko. Hey, hey.
Ndio maana mtoto unanivuruga.
Hey, hey, umefika. Na bado
Mimi nakwambia, ndio maana nakwambia mimi, yani sihitaji, sisifikirii mtu mwingine yoyote katika kisiwa hichi zaidi yako wewe.
hakuna.
Unaona?
Hilo nalielewa. Na hapa utoki.
Mimi nataka niende wapi sasa?
Hey, jichanganye.
Ili nichanganyikiwe.
Kwanza mume wangu, kuna habari nataka nikupe.
Naanzaje? Mimi nakwambia hivi hichi haya.
Na mimba yako mume wangu.
Mwisho wa ujauzito wangu mimi.
Na mimba.
Hivyo naambia kula ndani wewe.
Kweli?
Yani moyo wangu umelizika kweli kweli. Na nitazidi kukupenda zaidi ya hapa.
Kweli. Hey, hey. Sasa nakwambia hivi. Nitakuzalia mtoto mzuri kijiji kizima hiki hakuna mume wangu.
Hivyo eh?
Hey, hii rangi kwanza unaionaje? Mtoto na rangi ya mtume. Nitakuzalia mtoto kwenye familia yako hakuna.
Ah, mimi natambua kwa sababu gani nikwambie kitu? Mimi kwanza nitakupenda. Nitakupenda kisiwa chote hichi. Watajua kama we nani.
Hey, inabidi walitambue hilo.
Umeshanifahamu?
Yaani kwanza
Nitakupenda kadri ya uwezo wangu.
nitakuzalia mtoto mzuri. Tena nataka mtoto wa kike.
Ah.
Hey. Nini tena?
Nataka mtoto wa kiume.
Inabidi nikuzalie mtoto wa kike mme wangu jamani. He, wewe si una watoto watatu, he? Wa kiume wawili afu na wa kike wawili. Si ndio? Nitakuzalia mtoto mweupe sasa una mtoto yule ima mtoto jeusi.
Sikiliza, wewe niache mimi. Wewe ndo kipenzi changu. Ile gari ya mkaa ile achana nayo, itabaki pale pale.
Mtoto jeusi. Kweli?
Ah, sasa nifanyeje?
Jamani mme wangu jamani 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 jamani.
Lakini yule Ima usimchukie sana yule mwanangu.
Mtoto ana adabu yule.
Kafanya nini?
Ana adabu yule mtoto.
Kakufanya nini?
Si mpendi mtoto jeusi kama mkazi.
Alafu unaongozana na mtoto mweupe, wewe mdogo wake Ima huyo. Eh?
Hey.
Ila sasa nisichokielewa
Yote mtoto wangu mweusi nafikiri wawili chafu.
hivi.
Tulisimbabikiwa mtoto yule hata sijui kama mwanangu ukweli au sielewi yani.
Lakini mume wangu nisichokielewa sasa.
Nini?
Mimi nakuzalia mtoto nakuzalia mjukuu.
Unasemaje?
Nitakuzalia mtoto mjukuu.
Kwa hiyo ukizaa ukijifungua unajifungua mtoto mjukuu.
Mtoto.
Sasa kuna unauliza hivyo?
Mimi nakutania jamani mume wangu.
Mimi nakupenda kuliko unavyofikiria.
Nakutania jamani mume wangu, twende basi ukoge.
Nimefika. Nataka kuvuruga akili yangu.
Siwezi kukuvuruga, nikuvuruge tena wewe jamani.
Mimi akili yangu yote, mawazo yangu yote kwako wewe. Mimi nakupenda kuliko unavyofikiria.
Nakutania jamani mume wangu, twende basi ukoge.
Nimefika.
Nikufanyie massage.